GASPAD Result System, mfumo wa kuchakata matokeo shule za msingi. Gharama yake ni 20,000 tu na kupata popote ulipo nchini Tanzania. Mfumo wa kisasa kabisa. Hii ni dashboard yake. Ingiza taarifa za shule, utakuta kuna maelekezo hapa. Hii ni maagizo ambayo itaonekana kwenye ripoti za mwanafunzi, au ni maagizo ya jumla. Ukirudi hapa utakuja kwenye darasa husika, utaisai darasa la sita, itafunguka namna hii. Ukija upande wa kushoto hapa kuna majina. Kwa kama ni jina unaandika tu jina, uandike zile serial number. Kwa mfano tuseme Gaspar Abel Mageni, ambapo kina mtu serial number inakuja, unamwekea sex ni me kwa wavulana na ke kwa wasichana. Mkondo hapa ni mkondo utaweka, kama ni mkondo C utamjazia. Kipanda huku juu, pia mwingine anafikiri kwani mpaka niandike? Kama utataka kuyatoa majina una select namna hii. Una select hiyo. Kisha select una clear content. Kama una majina yako labda unataka kwenda kuyakopi, unakuja tu hapa una copy kadri unavyohitaji. Hapa labda sehemu sasa tuchague yote tu. Hata kama yako mangapi unachagua tu na shusha. Yawe katika muundo huu, yasiwe kwenye muundo tofauti. Labda jina la kwanza si jina la pili, yawe yameunganishwa hivi. Utaweza kwenda kucopy pale. Ukija hapo kubonyeza serial number ziache tu, zitakuja tu zenyewe. Unabonyeza hivi inakuletea, inahesabu moja kwa moja automatic. Itakuhesabia mpaka na idadi yetu wa K ni 51 kwa 34. Kwa hiyo hesabu yenyewe automatically. Na ukishamaliza hapa kwenye mfano ni somo la Kiswahili, ukiselect hapo kwa clear, ni hapa tu kwenye alama, una kama unataka kuzifuta usifute sehemu nyingine, una clear tu hapo. Ukisha clear, maana yake itakuja hii rangi ambapo unaweza sasa ukaweka alama 23. Kuweka mfano 55 itakataa sababu darasa la madarasa ya shule ya msingi mengine ni 0 mpaka 50, kwa labda hapa ni 5 itakubali na kuandikia na position. Utaandika hivyo hivyo kwa masomo yote haya kadiri ya alama walivyopata, inaonyesha na nafasi kabisa. Ukija upande wa pili itaonyesha wastani, daraja, nafasi za jumla sasa. Lakini hapa ni upimaji wa tabia, michezo, taaluma na kazi za mwanafunzi. Kuna nidhamu, maadili. Hapo unajaza herufi pia. Na labda tuseme C, D, E, hapo unamjazia mwanafunzi wako. Lakini hapa niliweka majina ambayo itakusaidia wewe kusoma hapa na kumjazia tabia yake ama ni ufaulu wake wa taaluma wa nini, kuliko mpaka uyafuate huko, sababu imeshakuwa mbali sasa. Yapo tu karibu hapa, kwa hiyo usihangaike. Ndio hivyo, pale juu kutakuwa na sama. Ukitaka kuprint haya, ukiprint unaweza ukaprint katika muundo huu, yani alama, daraja na nafasi ya kila somo na nafasi za jumla huku. Ni wewe tu kama utataka. Baada hapo unaweza ukarudi home, zipo mbili, hii hapa na hii hapa, zote zinakupeleka sehemu moja. Ukishafika hapa kuna ripoti. Kwenye ripoti hapa unachagua darasa, unataka darasa gani? Kwa mfano darasa la pili. Darasa la pili, kwenye ripoti zipo, ukishaita tu darasa la pili maana yake wanakuja wale wanafunzi darasa la pili pamoja na alama zao. Ripoti zipo 10 10. Kwa ukitaka yule mwingine kuanzia yule wa 11 na kuendelea, na bonyeza hii. Unaandika hapa 11. Utawakuta 12 atafuata mpaka 20. Ukishamaliza kuprint tena unaandika tena 21. Kwa hiyo hapa zinakuwa zipo ripoti 10 10. Ukishamaliza unarudi hapa. Ukisharudi hapa kuna kuingiza nini?
Zile namba za simu kwa ajili ya message kwa wazazi. Namba kwa wazazi. Hizi hapa ndo namba ambazo nimeziweka kama sample. Kwa mfano nazo nizitoe clear content, nitaka kuweka za kwangu sasa. Mtoto ukimjazia namba ya simu ndo message yake itaonekana, la sivyo message haitaonekana kama hawa hapa. Kwa mfano naweza kaja hapa labda nikasema 07 888, nikibonyeza hivi itaniletea message yake itakuja hivi. La sivyo hamna hatapata message kama huyo ameruka. Nataka kwenda darasa husika fulani, kwenda kujaza namba unajaza. Nataka kurudi home unarudi hapa na kuleta hapa. Hawa ni wanafunzi 10 bora waliofanya vizuri kwa kila darasa. Hapo unachagua tu ni darasa gani. Kwa mfano ukichagua hapa italeta wale 10 bora na wanafunzi 10 duni. Hawa ni darasa la pili. Wewe unabadilisha tu darasa unalotaka unawapata. Hapo mkumbuke. Hapa ni kwenye tathmini mchanganuo wa ufaulu wa jumla. Kwa mfano darasa la kwanza wamefaulishaje, utapata ile nani performance yao, na unakuja kwenye inaonyesha hivyo ufaulu kima jumla kimadaraja. Lakini pia huku ni kwenye mchanganuo wa kila somo na kila darasa, ziko hivyo zimeshuka huko, zimechanganuliwa mpaka darasa la saba utawakuta wako hapo. Baada hapo narudi home. Ukisharudi home, hizi idadi za wasichana, maanake hizi ni idadi ya wanafunzi kwa shule yako, kama una wanafunzi wangapi basi utawapata. Basi ndugu zangu, nawakaribisheni sana, mfumo ni mzuri. Kwanza una save muda, unafanya kazi kubwa kwa muda mfupi sana na ni rahisi kutumia. Karibuni sana ndugu zangu,